Sana naibu waziri kwa majibu yake mazuri ambayo ameshatoa, lakini nimeona kidogo niweke sawa. Suala la kwanza, Abdalla Mzee Hospital. Abdalla Mzee Hospital tumesha ile tunalijua kwamba bado hajapata chakula kama hospitali nyingine. Mheshimiwa Makamu wa Pili katika ziara yake ametuagiza hivyo, na hivi sasa hivi nimemwambia naibu waziri akimaliza baraza la hili hapa, nampa siku 3 ende Pemba ahakikishe anamweka supplier wa chakula mzuri katika hospitali ya Abdalla Mzee hospitali. Hatuwezi kuendelea tena kwa sababu zote hospitali wanapata chakula isipokuwa Abdalla Mzee, lakini watu wangu wameniangusha kusema la ukweli. Agizo la makamu wa pili liko wazi kabisa na lazima tulitekeleze, na ndio serikali ya Dr. Mwinyi inavyotaka. Hatuwezi kuendelea kuona kama Abdalla Mzee hapati chakula. Kwa hivyo naibu waziri nimemwagiza na namwagiza mbele yenu hapa kwamba akitoka hapa akahakikishe kwamba anaweka mtu asupply chakula huko Pemba. La pili, swala kwamba chakula kinachotolewa ni kibaya, kina mafunza, naomba radhi, si kweli. Mimi mwenyewe naingia majiko yote tangu Mnazi Mmoja mpaka Micheweni, naingia jikoni, nikitoka nanukia mchuzi wa rosti mie, nikitoka nanukia mchuzi wa rosti mie, naangalia stoki ya vyakula katika store hazija expire, naangalia menyu na nina menyu ya kila hospitali ya kila mwezi. Kwa hivyo maswala kama haya mkutuletea muyachuje kwanza kabla kutuletea hapa. Na hii kazi situmi mtu, nda mwenyewe mpaka jikoni mwenyewe. Mie ni mpishi, najua kupika. Asante Mheshimiwa Spika.